Hello, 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 hello. Kwa majina anaitwa Lazaro. Kabla kila kitu unaweza kusubscribe kama itakuwa ni hapa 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 ni hapa, lakini najua ni hapa. Hapo ndo kwenye unaweza kusubscribe na kulike na kushare. Karibu kwenye channel ya Jayo TV. Nishakwambia kwamba unaweza kusubscribe, hiyo inakuwa ni vizuri. Mimi katika kupita pita mitaani nikaenda kukuta kanisa moja wanafanya maonyesho ya kuzaliwa kwa Yesu. Nikasema sio vizuri angalie mi pweke, bali ni kuletee na wewe uiangalie ili tushare pamoja hayo maonyesho. Basi chenye kilinifurahisha kwenye hayo maonyesho ni pale ambapo walienda kuvaa nguo, wako mle ndani wanaenda kuvaa zile nguo zao, wanaenda kuvaa zile nguo zao. Walivyoanza kuvaa zile nguo zao, nikaangalia, oh, kumbe kila kitu kinawezekana, kumbe ndo hivi. Kumbe ndo hivi, mbona hakuna kitu cha ajabu tofauti na kile chenye tunakuaga tunaona kwenye picha zingine za kufa kwa Yesu, kuzaliwa kwa Yesu, vitu kama hivyo. Mbona hakuna utofauti wowote? Basi hapo hivyo pakanipa hiyo picha, nikaona tu kwamba basi acha, kumbe tusiwi tunachukulia kila kitu nomo. Basi nikaachana na hapo, na pengine zaidi ya swa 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 penye pale nifurahisha ni pale ambapo walikuja kuweka malaika mweusi. Walikuja kuweka malaika mweusi. Hey, nikajiuliza, hey, sasa wanakuja kuweka malaika mweusi wanataka kutuambia nini? Yaani mfano wenyewe analeta, yani mbinguni kulikuwa malaika weusi au kwenye Biblia wamesema habari za malaika weusi. Sasa nikaja kuona hicho kitu mbona kimekuwa tofauti na vyenyewe na kuaga nasikia. Basi nikaona sio vizuri nikuletee hicho, na kama na wewe unaweza kuwa na wengine msemo au kuna lingine ambalo wewe unajua kuhusu malaika weusi, basi unaweza kucomment hapo chini na mimi mara moja nitakuja kukujibu, na kama sitakuwa na uwezo wa kukujibu basi nitajitahidi ili iwezekanavyo nitafute mtumishi wa Mungu ili aje kutufafanua neno kuhusu wa malaika weusi. Je, kwenye Biblia walikuwemo au je hawa wametaka kutoa mfano gani au wametaka kutuambia nini katika hii video? Hicho tu ndo chenye kilinifurahisha zaidi na kilinishangaza. Kwa hiyo natumaini hii video hautaiacha jinsi ilivyo, bali hautaiangalia jinsi na kuiskip, lakini bali utakwenda kuishare na kulike na kucomment, maana unapocomment ndio pale watu wengi wanapata ujumbe, na unaposhare ndio pale kila mtu anapata ujumbe, na unapo like ni pale ambapo mimi ninaona kweli umependa, na unapo subscribe ndio pale mimi unanipa nguvu za kuweza kukuletea video nzuri kama hizi zenyewe unaniona kwa siku ya leo. Kwa hiyo bila kusahau unaweza ku like na kushare na kucomment na kusubscribe na kuhit bell pale, bila kusahau ile kengele. Kila mara napopost video mpya, poof, unakuwa kwanza kuipokea. Hii inakuwa hivyo. Kwa hiyo
Today.
Child in the manger. Oh, Jesus, born on this day, He is our Lord and our Savior. Today our hearts rejoice in Him. Today the light of His birth fills us with hope and brings peace on earth. Jesus, born on this day, is our light and salvation. Oh, Jesus, born on this day, he is the King of all nations. Today a child is born on earth. Today the glory of God shines everywhere for all of the world. He is light, He is love, He is grace, born on Christmas Day. He is light, He is love, He is grace, born on Christmas Day. He is light, He is love, He is grace, born on Christmas Day. He is light, He is love, He is grace, born on Christmas Day.
Siku zile tangazo lilitoka kwa mtawala Kaisari Augusto kuwataka watu wote nchini wahesabiwe. Yusufu pia alifanya safari kutoka mjini Nazareti huko Galilaya hadi mjini Bethlehemu mkoani Judea alikozaliwa Mfalme Daudi. Alikwenda kuhesabiwa na mchumba wake Maria ambaye alikuwa mjamzito. Walipokuwa huko, siku yake ya kujifungua ikawadia.
Nimetayarisha zizini. Samahani.
Usihofu Yusufu, kila kitu kitakuwa sawa.
Shukran.
Msiogope, nimewaleteeni habari njema ya furaha kubwa itakayowapata watu wote. Kwa maana leo hii katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi kwa ajili yenu, ndiye Kristo Bwana. Na hiki kitakuwa kitambulisho kwenu kwamba mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto na kulazwa horini.
Kwani hamwendi? Twendeni tukaliona alilotendea Mwenyezi Mungu. Twendeni.
Barikiwa, twaweza kuingia?
Malaika alitutokea na kutuarifu kuwa mtoto amezaliwa.
Mwokozi wetu, Kristo Bwana.
Karibu ndani.